Nakabidhi kila familia ambayo iko represented katika hii kanisa siku ya leo. Tumekuja Baba tukiwa na mahitaji tofauti Baba. Unajua kila boma ambayo iko represented kwa hii kanisa Baba siku ya leo, uweze kukutana na mahitaji yetu Baba. Twajipeana mikononi mwako Baba ili ukuwe na sisi tunapoendelea Baba. Tunaweka imani yote yetu kwako, maana tunajua hatuna msaada mwingine. Msaada wetu Baba unatoka tu kwako Baba. Siku ya leo Baba, tunakabidhi mikononi mwako tunapoendelea kuongoza hii fellowship ya leo Baba. Twakuomba Baba ukuwe na sisi. Tunakabidhi kila yeyote Baba atatumika na Mungu siku ya leo Baba, uweze kutuinua, uweze kutuwezesha kufanya kulingana na upendo wako Baba. Twajiweka mikononi mwako. Bariki district ya Biashemba ambayo inaongoza Baba siku ya leo. Tuongoze vyema, utuwezeshe Baba kuleta utukufu wa jina lako Baba siku ya leo Baba. Twakabidhi yule yote ambaye atahusika siku ya leo Baba. Yule anaongoza, yeyote atafanya kazi yako siku ya leo, hata mhubiri twamuweka mikononi mwako Baba, ili uweze kumuinua na aweze kuongea kulingana na uwezo wa Roho wako Mtakatifu Baba. Twakabidhi hii kanisa yetu Baba. Kuna mambo mengi ambayo Baba inaendelea katika kanisa yetu. Many challenges, dear Lord, we are experiencing in our church, especially to our top leadership, dear Lord. We commit our church ministers before you, O God. Tunawaweka mikononi mwako. Tumesikia maafa ambayo ni ya kusikitisha Baba katika in our ministry, dear Lord. Tunaweka wahubiri katika mikono yako Baba, ili popote walipo Baba uweze kuwalinda Baba, uweze kusimama na wao Baba, maana wanafanya kazi yako Baba. Twakuomba Baba ukuwe mlinzi mwema katika maisha yao katika jina la Yesu. Tunaweka hata our elders mikononi mwako Baba, uweze kuwaongoza vyema Baba, ili waweze kushirikiana vizuri na wahubiri Baba, ili mambo yote Baba ilete utukufu katika nyumba yako Baba. Tunaweka hata deacons Baba na deaconesses Baba, tunawaweka mikononi mwako Baba. Wote ambao wanatumika katika nyumba yako Baba, uwawezeshe Baba kufanya kazi yako ili tulete utukufu katika nyumba yako Baba. Twakabidhi hii nchi yetu Baba katika mikono mwako Baba. Mambo ambayo inaendelea katika hii nchi Baba, serikali ile inatuongoza wakati wa leo Baba, tunaona mambo mengi ya kusikitisha Baba, na twaiweka serikali katika mikono yako Baba, maana wewe ndiye unaongoza nchi Baba, na wewe ndiye unachagua wale wanaongoza Baba. Twawaweka mikononi mwako Baba. Usiruhusu hii nchi Baba iweze kupotoka Baba unapokalia kiti cha enzi Baba. Twaiweka mikononi mwako Baba, ili uongoze yule anaongoza the president Baba, na wale ambao wanaongoza pamoja na wao Baba, yale yote ambao wanapanga ambayo si ya kuleta utukufu katika nyumba yako Baba, uweze kuyakanso Baba, na uweze kuwaongoza kulingana na vile unataka Baba hii nchi ikae Baba. Hii nchi Baba ya Kenya Baba iko mikononi mwako Baba, na tunajua kwamba kwa kweli hautaruhusu hii nchi Baba iendelee vibaya Baba. Hata tunakabidhi election ambayo inakuja 2027 Baba. Dear Lord, kampeni zimeanza Baba, na kwa hivyo Baba, wakati wa kampeni kuna mambo mengi ambayo yanafanyika ambayo si ya kupendeza Baba. Kuna maafa Baba, kuna mambo ya kujilipiza kisasi Baba, yote tunakataa Baba katika jina la Yesu. Wakati huu msimu Baba wa campaign Baba, twaweka serikali yetu Baba, viongozi wetu twawaweka mikononi mwako. Kusikue na umwagikaji wa damu Baba katika hii nchi Baba. Twaiweka mikononi mwako Baba ili utuongoze na tuweze kuona ushindi na mkono wako katika mambo ya uchaguzi Baba ambao unakuja. Mambo yote Baba tunayaweka mbele yako Baba, maana tunajua zaidi kwamba unajua yale yote Baba tunahitaji. Kwa hivyo Baba, tukuomba utufikirie mema na utuongoze Baba.
Twakabidhi service ya leo mikononi mwako tena. Twakabidhi mhubiri Baba, uweze kumuinua na kila mtu aweze kubarikiwa. Hebu uwepo wa Roho Mtakatifu aweze kutawala katika hii church siku ya leo. Maana ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, yako ipe yako zetu sisi na mbinguni. Kufu. Amina.
Bwana asifiwe tena. Tunaingia katika kipindi ingine ya uimbaji na tunaanza na youth. After youth, guild wajitayarishe.
Umenitoa gizani nilipokuwa nimeshikwa mateka, ukanipa tumaini. Kwako nikajificha, sasa nitakupa nini? Yesu, yale umetenda, hakuna ila moyoni. Sifa nitakuimbia, ikikugharimu msalabani nifikie. Hivyo inanibidi sifa nikuimbie, wema wako niseme, ili na wengine wakujue. Wote waungane nami na wazee 24. Siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema. Na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema. Umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema kwangu, Yahweh, oh, kwangu, oh, umenitendea kwangu. Acha niimbe na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, siwezi jizuia kusema wako wema, sio kama najigamba, umenitenda mema.
Uwe mfano mwema kwa kuwaamini wote kwa maneno yako, kwa mwenendo wako, katika upendo, imani na usafi. Inamaanisha ya kwamba ni vizuri kama mwanarika ujue hautaishi kuwa mwanarika miaka yako yote.
Kuna wakati itafika utakuwa mzee na wengine utaangalia nyuma ujiulize, wakati nilikuwa kijana nilitumia ujana wangu kwa njia gani? Sawa sawa. Kwa hivyo wacheni tuombe. Jehova, tumekuja mbele zako, tunakushukuru kwa ajili ya wanarika katika kanisa. Tunajua si kanisa zote ambazo ziko na wanarika. Hawa ndio vijana wa kesho ambao watasimama mbele zako, watuongoze na waongoze kanisa lako kwa jumla. Kimbilio mwema, tunaomba Jehova Nisi, katika ujana wao utawakumbuka. Tunajua kuna majaribu mengi kwa mtandao, kuna mambo mengi ambayo inawazingira, inaweza ikawapoteza ama ikawapotosha, lakini tunajua Jehova Nisi, kwa sababu wako mbele zako na wanakuja kanisa kusikia neno lako, watunaomba watakutii na watafanya yale ambayo ungependa wafanye. Jehova, tunaomba kimbilio mwema uwasaidie kufanya maamuzi yale ambayo yanafaa katika maisha yao, wasikimbilie raha za dunia wakaja wakajisahau. Na tunaomba kimbilio mwema, watakuwa wa furaha na wa baraka hata kwenye hili kanisa, hata katika generation yao watawaletea furaha Jehova. Na kuna wale watawaangalia na waseme wao wamekuwa mfano kwao katika ujana wao. Tunakushukuru na tunakutukuza kwa ajili ya maisha yao. Tenda mema katika kwa kumbuke Jehova Nisi katika decision ambazo wanafanya kila siku. Tunajua kuna changamoto mingi Jehova Nisi wanakumbana nazo, kimbilio mwema, ukosefu wa pesa Jehova, labda kutoka kwa familia ambayo wengine hawapendwi ama wengine wanalinganishwa na wale wengine ambao wanafanya vizuri. Tunaomba ucomfort mioyo yao Jehova Nisi, ya kwamba wakija mbele zako Jehova watakuangazia wewe pekee na utawapatia nguvu hata ya kuendelea na safari. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen.
Wakati huu ni wa Women's Guild.
Wa Birishiba District.
Tũrĩraga twatũire tũthaithaga mũtũmbi kĩhana thĩna ĩ twatũire twĩriragĩria gũkua nĩ mũmaya nĩ mũmaya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nĩ mũmaya nĩ mũmaya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Mahoya ma andũ a Ngai matũmire Balamu atukanĩrwo nĩ kũmaruma ĩ agakĩmera rathimwoi nĩ mũmaya nĩ mũmaya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nĩ mũmaya nĩ mũmaya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Arĩa manatũtheka, arĩa manatũrumania naku Ngai acenjetie kĩrumi agagĩtua kĩrathimo nĩ mũmaya nĩ mũmaya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nĩ mũmaya nĩ mũmaya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Kũrĩa gũtũire ruo, kũrĩa gũtũire kĩeha nĩ kũrainwo nĩ tha cia Ngai ĩtũmĩte kĩeha gĩthiĩ haraya nĩ mũmaya nĩ mũmaya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nĩ mũmaya nĩ mũmaya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Ngai wa Isiraeli mũcokia wa mahoya arĩ muoyo Ngai kĩhoti nĩatũhotanĩire gwĩ thũ citũ nĩ mũmaya nĩ mũmaya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nĩ mũmaya nĩ mũmaya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Ũhotani mũnene ũtorania nĩ waku Ithe witũ nĩũtũmithĩire gĩthithi gĩaku ũgatũhonokia nĩ mũmaya nĩ mũmaya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nĩ mũmaya nĩ mũmaya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nĩ mũmaya nĩ mũmaya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake.
Makofi nzuri. Wakati huu ni wanaume wote, all the men.
Ndio askari, inueni bendera, mkae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe na yeye amiliki.
Wakati huu ni church choir.
Tazama, e Bwana, nimekuja nikayafanye mapenzi yako. Nina mkubwa nikafanye kazi yako Bwana, mimi nimekuja.
Tazama, e Bwana, nimekuja nifanye mapenzi yako.
Yako.
Hamu kufanya kazi yako Bwana, mimi nimekuja. Nasikia mimi msukumo kufanya kazi yako, najitolea kutumika popote duniani, ili kondoo wako wafike kwako juu mbinguni. Nasikia mimi msukumo nifanya kazi yako, najitolea kutumika popote duniani, ili kondoo wako wafike kwako juu mbinguni. Ya dunia yote ninaacha, nimekuja kukutumikia. Sioni ni kitu gani kitaweza kunizuia nisije kwako.
Nami nimeahidi
Nitafanya mimi kazi yako siku zangu zote za maisha nitakayoishi.
Mimi Bwana nipokee, Bwana nipokee, mimi Bwana nipokee, nipe nguvu ya kufanya kazi, fanya kazi Bwana shambani mwako, nimekuja kwako Bwana, e Mungu wangu nipokee, nimekuja kwako Bwana, e Mungu wangu nipokee.
Nakuja, nakuja, nakuja.
Tazama e Bwana, nimekuja nikafanye mapenzi yako, nina nguvu nikafanye kazi yako Bwana, mimi nimekuja. Tazama e Bwana, nimekuja nikafanye mapenzi yako, nina nguvu nikafanye kazi yako Bwana, mimi nimekuja. Nimeitika, unipokee, niwe mtumishi wako.
Vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Aliyewasomea ni Pauline Githinji, mbarikiwe.
Kwa majina ni Steven Irongo na nimeokoka. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo yanawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawatauadhiri ufalme wa Mungu. Hapo ndio mwisho.
Na tuombe. Bwana, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako, tunakushukuru kwa ajili ya kutupa afya njema ya mwili na ya akili na kutupa hii fursa ya kuja kusanyika mbele zako kukuabudu na kukutukuza. Na tunaomba Jehova Nisi, wakati nitakapokuwa nikiongea, niongee maneno ambayo we mwenyewe yanatoka kwako, unisaidie, unitumie kama chombo chako niweze kusema yale ambayo ungependa niseme. Tunaomba Jehova Nisi ya kwamba baada ya ibada tutaweza kuona mioyo ambayo imetransform Jehova Nisi ama imebadilika, na tuwe karibu nawe Jehova Nisi kwa njia zozote. Tusaidie tufanye kulingana na vile ungependa tufanye Jehova Nisi, utuongoze Jehova Nisi na utusaidie tuweze tukajua our purpose kwa hii maisha ambayo tunaishi. Jehova Nisi, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Mimi ni mchungaji wenyu wa leo, na kando na hayo mi ni tunasemaje kwa Kiswahili, clinical psychologist, mshauri nasaha. Mi ni clinical psychologist na ninafanya kazi sana na wachungaji mara mingi tangu nikiwa mdogo. Sijui kama ni kibali Mungu alinipatia, sijui. Na ninapenda sana kuongea na wanarika na wanawake na pia wanaume. In fact, wale watu ambao naona wengi sana ni wanaume kuliko wanawake, na ni wanaume ambao ni wa miaka 40 kwenda juu. Kwa hivyo ninafurahia kwa sababu kujua hakuna mtu ambaye Mungu hawezi akatumia, si ndio? Na si lazima tuzeeke ndio Mungu atutumie vile angependa kututumia. Hata watoto tunaona wakati mwingine mtoto anaweza simama na akakosoa mzazi. Sijui kama inakubalika siku hizi ama kuna wale ambao wanaishi kwa zile enzi za kale ambapo labda mtoto kama akikosoa mzazi, mzazi anaona ni kama hana heshima. Kuna wakati wazazi walikuwa wanafikiria hivyo, lakini tuko kwa enzi ambayo kuna Gen Z na Alpha na Millennial. Saa hii mimi ni millennial, lakini ni kama tumeshazeeka, tukubali tu, si ndio? Na kuna wale wako juu yetu. Kwa hivyo tumesomewa neno letu leo limetoka kwenye kitabu cha Wakorintho sura ya 10. Wakorintho sura ya 10 mstari wa 23 hadi 24, na unasema hivi: vitu vyote ni halali, lakini si vitu vyote vinafaa. Vitu vyote ni halali, lakini si vitu vyote vinajenga. Mtu asitafute faida yake mwenyewe, ila faida ya mwenzake. Na tukiendelea, nimesahau kusema ya kwamba nimeolewa na niko na watoto wanne. Hawakuweza kujiunga na mimi leo. Tunashiriki katika PCEA ya Matangi. Wengine wangapi wamekuwa hiyo pande ya Matangi, hizo pande za Kimbo? Na kuna wakati tulishiriki sana hapa Umoja, lakini ni kama miaka 7-10 hivi ambayo imepita. Kwa hivyo mi si mgeni sana kwa hili eneo, lakini mi ni mgeni leo katika hili kanisa. Leo ama huu mwezi tunaangazia mambo tofauti. Wale ambao wako kwa mtandao sana, najua mnajua kwamba ikikuja mambo ya kiafya, kwa jina la my great grandfather, na baba hana shida na hiyo. Nitabadilisha with time sahii vile nimeolewa. Kwa hivyo ni jina ambalo liko na upako, ndio maana napenda kuitumia sana. Kwa hivyo na upande wa my grandfather was a canon. Na tulikuwa tunafurahia sana kumpeleka kanisani. Hivyo ndivyo mimi nilijua Mungu kupitia. Jue wao watoto wanaweza okoka kupitia wewe, si wazazi wao. Si kila kitu ambacho unafanya kwa yale mambo yote ambayo utakuwa unafanya, huo unayafanya ukiwa makini sana. Manake hawa watoto wanakuwa wakiangalia, wanatazama na watafuata mmoja wenyu. Kwa hivyo kama kuna mmoja kwa familia ambaye anakunywa pombe, kuna mtoto anaweza akafuata hiyo laini. Kama kuna mmoja mhubiri, kuna yule ambaye atakuwa mhubiri. Lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu anaweza tulindia watoto wasichukue ule upande ambao hakuna tabia mzuri, si ndio? Si we can declare that? Kwa sababu tukikiri kwa midomo yetu inakuja inafanyika. Kwa hivyo Biblia inatukumbusha ya kwamba si vitu vyote ni halali, lakini si vitu vyote vinafaa. Kwa service ya kwanza niliuliza washirika ni aina gani ya tumepewa uhuru wa kufanya nini katika nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu hapa Mtume Paulo alikuwa anasisitiza kuna Wakristo ambao wanatumia neno la Mungu kwa kujinufaisha wao wenyewe. Wale watu ambao labda mtu atasoma verse moja ya Biblia alafu atumie kwa njia ambayo haifai. Na tulipeana mifano mingi sana. Ni njia gani mtu anaweza tumia Biblia kwa mfano ambao haufai?
Manake leo Mtume Paulo anatukumbusha ya kwamba hata kama sisi ni Wakristo, Ukristo uko na uhuru, lakini huo uhuru uko na limitation, ama kuna hatuna uhuru wa kufanya kila kitu. Kila kitu ni halali, lakini si kila kitu ni basi imetuambiaje neno la Mungu? Kila kitu ni halali, lakini si kila kitu ni Asanti. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vinafaa. Kwa hivyo si kila kitu ambayo tuko na uhuru ya kufanya ni kizuri. Sawa sawa? Hata hapa tukiwa hapa kanisani kuna maneno ambayo siwezi nikatamka nikiwa hapa. Manake ninaongozwa na sheria ambazo zimewekwa hapo kwenye kanisa la PCEA, si ndio? Kuna ule utaratibu ambao tunafuata hata wakati tunakuja kanisani. Si mnajua by now, mnajua utaratibu wa kanisa. Kumaanisha hata kama kuna uhuru wa kuja kuimba nyimbo hapa, kuna nyimbo hamwezi kuja mkaimba. Mbona hamkuimba nyimbo za reggae? Na tuko na uhuru kama Wakristo wa kufanya vile tunataka. Mbona hatujaimba nyimbo za kujifurahisha? Kwa sababu kuna zile sheria ambazo hatufai kukeuka tukikuja hapa kanisani. Na mtu asitafute faida yake mwenyewe ila faida ya mwenzake. Wakati tunafanya yale mambo ambayo tunafanya, ni vizuri kufikiria wale wengine. Na ndio maana kwa tabia zetu, kwa mienendo yetu, nimewaambia kukua, mimi nilikuwa nikijua Mungu kupitia our grandparents. Walikuwa wamesimama sana imani. Na it is through my grandfather sasa tuko na yule bishop ambaye yuko Kirinyaga. Aliongeleshwa na babu aingie kwa kanisa, akaokoka, hakujua siku moja atakuwa bishop. Na huwa nafurahia sana akisimama akisema kitu kama hicho. Kwa hivyo haujui ni nani anakuangalia saa hii, utaongelesha na hujui vile utamuongelesha, kama itakuja kumbadilisha ama itambadilisha. Kuna maneno ambayo tunaongea kwa wengine tunawarudisha nyuma na si maneno ya baraka. Na ndio maana hata kwa mtandao si vizuri kama unajua yale maneno uko nayo kwa roho yako si maneno ambayo yataleta baraka, ni vizuri ujiwekee. Maanake wakati umeyatamka utafanyia nini mtu mwingine? Atakuwa amekufa moyo, si ndio? Lakini kama Wakristo kuna vile tunafaa sisi wenyewe kujibeba. Si wakati tu tuko kanisani peke yake. Juu unajua tukiwa kanisani tunanyenyekea sana. Lakini wakati tuko hapo nje, labda wengine wetu wako na cheo mahali kwa kazi, huwa tuna treat wale wengine aje? Ni kwa njia ya heshima ama hatujali? Alafu tukija kanisa Sunday tunakuja tunaomba Mungu msamaha, manake tunajua Mungu ni mwenye huruma mingi, Mungu atatusikiza, atatubadilisha. Lakini Monday to Saturday tuko watu tofauti. Kwa hivyo tusivalie ngozi ya kondoo, lakini ndani sisi ni mbwa mwitu, si ndio? Tusiwe watu wanakaa hivyo. Kwa hivyo hayo maneno ya Paul utapata hata kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi 21 unasema, basi matendo ya kidunia yanajulikana: uzinzi, uasherati, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, choyo, mabishano, mafarakano, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine kama hayo. Wacha nifikishe hapo. Wakati Biblia inatuambia kama mambo mengine kama hayo, ni mambo gani hayo? Kwa sababu upande mmoja tunaona ya kwamba yale mambo ambayo tuko na uhuru wa kufanya mambo, lakini kuna mambo ambayo hatufai kufanya. Na Mungu ametuambia hapa vizuri sana mambo ambayo sisi hatufai kuyafanya. Na wakaandika hapa kwa Biblia, hawajaandika si kila kitu kimeandikwa kwenye Biblia. Tumeambiwa kuna mambo mengine kama haya. Mambo mengine kama haya ambayo hayajatajwa ni kama gani ambayo yanafanyika?
Isipokuwa ulevi, ulafi, mambo yanayofanana na hayo ni gani? Ni mambo gani inafanyika kwa dunia ambayo haijaongezwa hapa, lakini tunajua si mambo ambayo yanafaa, yanakwaza Mungu? First service walikuwa lively sana. Ama wazazi haulizangwi maswali? Eh? Ni mambo magani hao mnafikiria hatufai kufanya? Hayajaandikwa kwa Biblia, lakini sisi wenyewe tunajua hayafai. Corruption. Nani hajai ingia kwenye corruption hapa? Eh? Ama haujawahi bribe mtu? Kunaye? Leo tutatubu kwa mambo mengi. Aya, nini ingine haijaandikwa kwenye Biblia lakini tunajua ni mambo ambayo hayafai na yanafanya Mungu anasikia, yanafanya tukwaze Mungu? Tuonge, mimi nataka nyinyi wenyewe muyaseme. Corruption ingine, kuna mengine mengi hamtaki kuyasema, lakini kama Wakristo huwa tunajipata tunayafanya. Kama nini hivi? Eh? Eh? Mtu asisikie aibu, si wewe unafanya, ni yale mambo wengine wanafanya, si wewe. Kwa hivyo ukisema hatutasema ni wewe. Ni mambo kama gani? Wacha niwaulize kama Wakristo, nani hajaiona pornography hapa? Video ya pornography. Sijui nitasema aje kwa Kiswahili. Ni nani hajawahi? Kwa hivyo mnaelewa vile ninasema. Hata Women Guild, mumeiona hizo video? Eh? Hata wazee wa kama wanaume wa PCMF. Eh? Inapita tu, si eti mnaona, inapita tu. Eh? Mnaona tu mkipita tu juu imetumwa kwa mtandao. Ehe. Nini ingine? Tumesema hakuna mtu anaonanga, lakini tunaonanga tu ikipita, si eti tunataka kuona sana. Tunaonanga ikipita tu. Nini ingine? Polygamy. Kulikuwa na debate kidogo. Na nikaambia, nika request elder asimame atuclarify, kwa sababu wakati service ya kwanza kuna wale walikuwa wanasema polygamy is allowed. Wale wanaume ambao wako hapa, tuambieni kweli kama polygamy iko allowed ama haiko. Kuna mambo ya kidini ambayo tumeshika sana. Kwanza wanaume wa Kikuyu wameshikwa na mambo ya kidini sana. Kuna hizi vikundi wanaume wanaingia zinaitwa kiama kiama. Eh? Si ndio? Sasa niambie, kama mwanaume ambaye ameokoka na unakuja kanisani na bado uko kwa mambo ya kitamaduni, ni nini unaamini? Kuna polygamy ama polygamy haifai? Kwa sababu ni vizuri tuweze kuclarify mambo kama haya, tusiwe sisi ndio tunapoteza wengine. Ukiwa kwa kanisa unasema hakuna polygamy, ukitoka nje unasema hii hapana. Eh? Hata Solomon alikuwa na wanawake wangapi? Eh? Na alikuwa mtumishi wa Mungu. Sivyo ndivyo watu huwa wanajicomfort? Eh. Kwa hivyo what is the right thing to say and to do kama mtu ambaye anakuja kanisa? Kwa sababu watoto wanatuangalia, wanarika wanatuangalia na wanafuata yale mambo ambayo wanafanya. Na haya mambo ya polygamy ina affect hata wachungaji. Tumeona hata kwa kanisa la Catholic kuna wengine waligawanisha kanisa na wakaingia ile wanaita Asanti, Reformed Catholic. Hiyo Reformed Catholic wanaamini nini? Asanti. Ama mjasikia? Nyie mnaishi kwa dunia gani kweli? Kuna hiyo Reformed Catholic kwa sababu Biblia imesema Yesu alisema yule ambaye hana uwezo wa kufanya nini? Wa kuzuia desires zake za mwili, anafaa kufanya nini? Anafaa kuoa, si ndio? Lakini ukishashika Biblia na umechukua kiapo ya kwamba Wewe umekuwa priest ama umekuwa nun, hautaolewa ama utaoa. Alafu mwishowe tupate unazini hata kwa kanisa, alafu itakuwa nini? Kwa sababu tumepata sometimes kuna zile cases nina handle ambazo napata watoto ambao wamesodomaiziwa na priest ama na mchungaji kwa kanisa. Mtoto alienda kwa kanisa kutafuta usaidizi, lakini alipatana na nini? Mnyama. Kwa sababu utaita aje mchungaji kama huyo kama si mnyama? Unaona kuna mambo mengi yanafanyika kwa kanisa, na si kila mtu unafaa kuamini na mtoto wako. Hata we mwenyewe hufai kuamini kila mtu na mwili wako ama na maisha yako. Na wanawake pia wanatumika vibaya. Kuna wale unakuja unaombewa, unasikia wengine wanaambiwa sijui watoe nguo, wapakwe mafuta wapi, sijui spirit zime. Tafadhali, these are the last days, na kuna sarakasi mingi zinafanyika kwa kanisa, na ndio maana tunasema information is power, ama kufunzwa ni muhimu sana. Inakusaidia kutofautisha manabii wa uongo na manabii wa ukweli, maanake hizi ni nyakati za mwisho. Kwa hivyo wakati unaamini mtu kwa sababu ya vile unamuona, usije ukafikiria vile unaona mtu ndivyo ako. Chukua wakati wa kuomba Mungu, atakusaidia kujua yule mtu ambaye anafaa kukusaidia kiroho, kutembea na wewe, na yule ambaye hafai. Kwa sababu ukiombewa na mchungaji ambaye ana roho wa Mungu, lakini akiongea, mumewai kutana nao wachungaji wakiongea, unaona watu wanaokoka, wanawafuata. Wako na hicho kipaji cha kuomba, Wamepatiwa hiyo gift hata ya prophecy na kila kitu, lakini ukimwangalia yeye mwenyewe mienendo zake unaweka question mark. Simuona watu kama hao? Kwa hivyo we are supposed to be very careful na wale watu ambao tunafanya nini, tunaamini, kwa sababu hao watu wale wenye wamejichanganya, mtu akikuombea nini inaweza ikafanyika? Si ata transfer hizo spirit kutoka kwako aende kwake, ama muamini vitu kama hizo zinafanyika. Kwa hivyo kama mtu haamini Mungu na anatumia nguvu za kishetani, atakuombea na atakuambukiza hizo nguvu. Kama ni mtu anaenda kuzini, na wewe utaanza kuzini pia kama yeye, na utakuwa unashindwa, mbona tabia zangu ziko hivi, mbona ninasikia hivi na hivi. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yameandikwa hapa tunafaa kuzingatia, mambo mengine kama hayo na mambo mengine kama hayo, na mtaniruhusu niyataje kwa sababu hamtaki kutaja. Kuna issues hata za masturbation, na unaona hata imeharibu hata ndoa. Sawa sawa? Masturbation, ukweli ama uongo? Mkiona nimekosea hivi mnanirudisha laini. Masturbation inafanyika ama ifanyiki? Hiyo sex addiction, unapata mtu ambaye hawezi akakaa bila kuonana kimwili na mtu mwingine. Unataka kuniambia ni jambo la kawaida? Hakuna ile self control hata kidogo. Alafu sasa the rate tunaona ya wanaume ambao wanafanya nini? Kati ya wanaume na wanawake, ni nani ako rahisi kuingia kwenye dawa za kulevya, kutumia dawa za kulevya? Eh? Ningependa mwanaume atuambie, asione kama tunawaonea. Alafu mambo ya wanatambia wanawake wanasema, labda unaweza tusaidia.
Mwanaume.
Kwa nini?
Sababu kama kuna freedom mingi.
Ako na freedom mingi, ukweli. Namba 2, mimi ningependa kusikia tu kwa wanaume. Kwa nini ni rahisi kwa wanaume kuingia kwenye hii majaribu kuliko wanawake? Because of obvious reasons zenye ziko kwa society tu. Ungependa kujaribu? Wanaume? Aya, wanawake watusaidie. Kwa sababu ya nini? Yes? Comfort. Mara mingi watu wanafanya hizi tabia ama wako na hizi tabia kwa sababu ya kutimiza hisia zao za mwili. Sawa sawa? Number 3, culture. Si tumetoka kusema hiyo mambo ya kitamaduni. Wanaingia haraka sana na kuamini hizi mambo za kitamaduni. Akienda unapata akiambiwa na mzee wa amesimamia sijui nini hiyo kiama kiama, wanafuata hao. Na wanafuata kuliko hata vile labda atafuata mchungaji. Aha, jambo lingine Kwa sababu wanaume traditionally utapata, ama African men, utapata ya kwamba wanaume kama mtu anapitia labda amefiwa ama anapitia wakati mgumu. Unajua mwanaume kama ana pesa, mtu anajuanga aje mwanaume ana pesa? Sasa wanawake ndio watatuambia hii. Mtu anajuanga aje mwanaume kama ana pesa? Hasira. Ukweli wanaume ama ni ukweli ama ni uongo? Asanti. At least una to represent juu wengine hapo wataki kusema ni ukweli ama ni uongo. Ukitaka kujua mwanaume hana pesa, hasira. Na kama ako na pesa na hasira, inaweza kuwa shida ni nini? Inaweza kuwa ni mambo mingi, si ndio? Inaweza kuwa ni bibi, inaweza kuwa ni kazi zinampatia stress na mambo mengine, si ndio? Lakini ya kwanza hasira. Kwa hivyo unapata wanaume wengi wanaingia kwa hizi mambo ya madawa ya kulevya na kwa tabia ambazo hazifai kwa sababu hawataki kujikubali vile wako. Kama mwanamke hana pesa huwa anafanya nini? Wanawake, mimi nikiwemo. Saa zile hatuna pesa huwa tunafanya nini? Hamtaki kuongea jameni. Na mimi sitaki kuongea mseme ni uongo. Wanawake huwa wanafanya nini saa zile hawana pesa? Anaboeka. Isipokuwa kuboeka, hata wao wanakasirika. Nini ingine? Wanashare na marafiki. I thought hiyo inakuanga kawaida sana ya wanawake. Watakutana tu wawili hapo waseme, "So nipatie hata 50 ya kijamii, nitakurudishia nikipata pesa ya kikundi." Lakini ni rahisi kwa mwanaume kuambia mwanaume mwingine hana pesa. Before they open up, ni nini itakuwa imefanyika? Ameenda hivi, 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 hivi. But a woman straight to the point. Anasema mimi sina pesa, na hakuna aibu kwa mwanamke kuomba pesa, lakini kuna aibu kubwa sana kwa wanaume kuomba pesa. Kwa nini kuna aibu? Manake hivyo ndivyo mumelelewa mkijua. Sawa sawa. Na ndio maana unapata wanaume wengi wanaingia juu sasa unataka kuseek comfort na solace. Uko na stress, hujui utaambia nani? Nikiambia huyu na anaonanga naendesha gari na ninakaa vizuri, atanibeba aje? Ati kumbe hata fulani ananga pesa na vile ako na gari, si auze gari apate pesa. Hautaki aibu aibu, ama kama uko na simu kubwa unaambiwa uuze simu. Pate credit. Si mnajua zile vitu wanaambiana. Kwa wanaume hawapendi aibu. Lakini wanawake ni kama tulishazoea. Wewe ongea, bora umenisaidia, tutapatana huko mbele. Na ndio maana sasa wanaume wengi wanakufa kwa ajili ya mawazo. Juzi nilikuwa naongea na mtoto, si juzi, ni jana. Alikuwa ananiambia Kirinyaga kuna report. I'm yet to confirm this. Kirinyaga kati last year to this year, so far we have lost 690 men out of suicide. Pole, nimesema hii ni figure nitaenda kuconfirm juu ni mtu alikuwa ananiambia kwa simu ambaye tunafanya kazi na yeye, lakini nisema nitaconfirm. Can you imagine 690 men wanakufa kwa sababu ya suicide? Na sababu zenye wanafanya hata wakufe, isipokuwa zenye nimetaja hapa, ni gani zingine? Leo tuambiane tu kweli, ndio tutoke tukiwa tumepona roho na mtu ajue mahali anaweza pata usaidizi, si ndio? Sababu ingine inafanya wanaume wanajiua ni gani? Nitawapatia recent case ilikuwa kwa NTV. Juu mimi kama mshauri sifai kutumia example ya wale ninaona, haifai, si vizuri. Kwa hivyo nitatumia example zile zenye sisi wote tunajua. NTV juzi wa my highlight mwanaume ambaye alijiua. He was a very senior person. A very senior person. Nini ilifanyika? Alikufa through suicide. Na mimi nataka tu mwanaume aniambie tafadhali. What happened? Wacha hata ni confirm ilifanyika lini. Ilifanyika tu juzi tu. Na pia tumepata mwingine ameua msichana hapa Kilimani outside a pharmacy, a 22-year old. Alienda akaua msichana wa miaka 24 na akamkata shingo. Kwa sababu ya nini? Huyu mwingine wa pharmacy, he could not handle rejection. Hakuweza kutaka, waligombana na msichana, msichana akamuacha, Kumbe alibaki akiwa na hasira. Wakati msichana alirudi kazi akamfuata, akaenda akamuua. Kwa hivyo tafadhali wanaume, tuko na jukumu. Because women have been empowered, tumekuwa empowered to a point, vijana wamewachwa. Na sasa ukiona comment session utaogopa. Hebu muingie social media muone ni nini wanaume waliandika wengi kuhusu hiyo. Do you know they glorified the act? Uniambie kama hizi sisi nyakati za mwisho. Wengine wanasema wasichana wanatumia pesa, wacha wakufe, wacha wafanye. Haujajua ni nini ilifanya. Kwani wanaume nyinyi hamna wasichana? Si mko na watoto wasichana? Si mko na mabibi? Si mko na madada na mama zenyu bado wako? Ukisikia kitu kama hicho kimefanyika utafurahia. Lakini tumefika mahali ambapo watu wana debate, wanaona ni vizuri huyu angekufa. And we need to correct that. Na njia yenye itafanya to correct hiyo ni kupitia tu nyinyi wanaume. Juu mkisimama mkiongea na wanaume wenzenyu wanawasikia zaidi kuliko saa zile mi nasimama hapa ninaongea na wanaume. Because of those cultural factors and beliefs, zile ambazo watu wanaamini ya kwamba mwanamke akiongelesha mwanaume haifai. Lakini tunasema hizo zimekuwa ni nyakati za kitambo. With the new generation mambo yamebadilika sana, even in terms of reasoning. Utapata siku hizi hata mtoto atasaidia, mwanaume atasaidia bibi yake kubeba hata mtoto, hata kupatia mtoto chakula, na si kitu kubwa. Lakini kitambo ilikuwa inaonekana kama amekaliwa, si ndio? Which was not okay. Aya, nirudi tena sana kwa huyu wa NTV, naye alikufa kwa nini? Na pia sasa niliona wanawake wanafurahia sababu ya kifo cha huyu, wengine si wote. Juu mimi siwezi furahia kifo cha mtu. Na nina hope hakuna mtu ambaye ako hapa amefurahia kifo cha ati fulani alikufa juu. Ni nini ilifanyika kwa huyu mwanaume? Yeah, very famous, imekuwa ikitrend. Alikuwa manager mkubwa sana, alikuwa na pesa. Muende hata kwa YouTube ya NTV. Muangalie kifo cha, let me nione kama nitapata jina, niliona juzi tu. Muende msome muone hizi ni nyakati za mwisho na tunafaa pia kujihadhari sana. Inaitwa Murder Tapes segment za Brian Obuya on the death of Nick Imudia. What happened? Wacha niwaambie kwa ufupi. Huyu mtu alikuwa na pesa mingi sana. Mwanaume akiwa na pesa ana majaribu mangapi? Nini na nini? Wacha sasa nikaribie nisikie vizuri. Mwanaume akiwa na pesa, shida inakuanga nini? Asanti. Na si wasichana tu, hata wamama. Siku hizi wamama wanataka kuwekwa. Na unajua siku hizi wamama wakai kama wamama. Wewe ukiambiwa niko na watoto wanne utaamini niko watoto wanne. Na sisi tumekataa kuzeeka. Sasa huyu Nick Mondia aliingia uhusiano na msichana, hao wasichana tunaita side chick. Akawa ni side chick very expensive. With time hii uhusiano ikawa anaanza kumthreaten. Sijui mara ya kwanza, sikumbuki vizuri the whole story, but at least nilisoma na nimekuwa nikifuatilia sana. Mara ya kwanza akamwambia, juu ni mtu ambaye anajulikana sana, hataki aibu. Unajua wanaume hawapendi aibu. Na pia hawataki kuacha hii mambo. Hamtaki aibu na hamtaki kuacha hizi tabia. Sasa sijui mnataka nini. Hakuwa anataka bibi yake ajue, juu hakuwa anataka kupoteza ndoa yake ya miaka 20. Ikawa sasa huyu msichana amefika mahali anamhangaisha, anamuitisha pesa ndio anyamaze bibi yake asijue. Wamekuwa kwa uhusiano muda mrefu na msichana anamwambia ako na mimba yake. Atafanya nini na ako na pesa? Si anatumia hiyo pesa? Msichana akawa anamuitisha pesa, 1 million anampea, 2 million anampea, 5 million amempea. Huyu rafiki ya huyu msichana naye akaanza kuongea na huyo Nick. Anamwambia nisaidie kutafuta kazi kwa sababu mali natafuta kazi nalipwa 50,000 na pesa kidogo. Naye akaona siwache nisaidie msichana. Msichana in the process akaanza kusema alishikwa kwa nguvu. Akaanza kudemand pesa na akatafuta lawyer. Unaona? Wakaanza kuitisha, sijui aliitisha 8 million. Sijui aliitisha pesa ngapi. Nimeandika hapo the whole story, vile siwezi wasomea yote. It's a long long story. Na nataka mkuwe curious ndio muende msome mjue hakuna tofauti ya Nick na mimi leo. Juu leo ni Nick, kesho itakuwa mimi ama wewe. Na ni lazima tujifunze Through these stories, eh? Msichana alifanya, ameenda amechukua lawyer nini nini, wamepelekana hivyo. Ikafika mahali huyo mwanaume amepata pressure to a point alikuja kujua mwishowe hata bibi yake walikuwa wameshamwambia. Sasa ile kitu ilikuwa inafanya atumie pesa zote kucover, akapata mwishowe hata bibi ameshajua. Alijirusha kutoka 7th floor mpaka chini. Na kabla ajirushe aliandika hapo, huyu msichana anaitwa nani, nitatafuta jina, anaitwa Diana. Akamwambia Diana, umepata kile ulikuwa unatafuta basi. Akaacha hiyo barua ameandika hivyo, akapigia brother yake simu akamwambia mahali funguo ziko na password na pin za account zake na kila kitu. Alafu akajiua. Sasa mnaona ile mambo vile kuna mambo mingi siku hizi. Na wasichana wadogo, na ni wasichana wadogo tu wanahangaisha wanaume hivi. Imagine mwanaume wa miaka 50 amehangaishwa na msichana wa miaka 20. Hao wasichana hata sidhani wamepita 22 years. Wasichana wamekuwa wakora sijui kama nini. Wakora nawaita tumikora, eh? Msichana mdogo tu anahangaisha mtu wa miaka 50 ama 60. Kwa sababu ya nini? Pesa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya alitaka kujinufaisha, kutimiza hisia zake za mwili. In the process akaingia kwa majaribu. Majaribu ikamletea nini? Mashida ambayo alileta. Mimi hata nilikuwa ninaambia mtu mwingine, ningekuwa huyo mwanaume, unajua ningefanya nini? Wewe ungefanya nini kabla nikuambie vile ningefanya? Asanti. Asanti, ebu wanawake watuambie. Na si eti tuna encourage wanaume. Angeconfessia bibi. Juu somehow wanawake wanakuanga tu, unajua vile tunapenda wanaume. Kama wamekaa miaka 20, there is a high probability bibi yake angemsamehe. There are high chances. Labda angekasirika, akasirike, ashikwe na wamama ambiwe, lakini labda angemsamehe tu. And especially kama amekuwa a responsible man all along. Ukweli ama uongo? Lakini sasa sijui uoga iliingia wapi, ni kuingizwa. Kumaanisha mtu anaweza akakuingiza uoga kiwango ya kwamba hata unajisahau we mwenyewe. Na ndio maana tunafaa kuangalia zile circles zetu. Ukiingia kwa shida uongee na rafiki yako. Rafiki yako atakusaidia kutoka kwa shida ama yeye ndiye atakuelekeza kwa shida zaidi. Kwa sababu hata wale lawyers waliingia hapa wamekuwa in the mix, wamekoroga huyu mwanaume akili to a point anaona amefika tu mwisho. Angeamua tu cover kama gavana fulani tu alishikwa wakati ingine. Akasema ni ukweli nilikuwa na uhusiano naye, afanye vile atafanya. Na hakuna vile huyo msichana alifanya. Mi heri angefanya tu hivyo, kwa sababu hakuna mtu anafaa kujiua kwa sababu ya mtu mwingine ama kwa sababu ya sababu yeyote. Najua kuna vitu zingine za aibu. Imagine ukiwa wa Women's Guild umeshikwa na bwana ya mtu. Kama juzi kuna ka video kametrend kamogorino fulani amepelekwa kwa eh? Mlikaona? Eh? Kumbe mnaonanga? Eh? Watu wamepelekana, wameshikana tu vizuri, mama Mokorino ameenda na nini nini nini. Mjue hatuwezi tukajificha kwa kanisa. Kwa hivyo kama kuna watu kuna shida. Kama ni sisi wa mama kuna kashida tu mahali. Mtu ajielewe, aelewe weaknesses zake, ajiitikie, mkuje tuongee. Because I talk to men. And I talk so passionately to men kwa sababu wanaume wakisikia wanakuanga wazuri sana. Wale wanaume nimeongelesha wameniletea wanaume wengine kama 20. Kujeni tu, hakuna haja ya kujiua, hakuna haja ya kujiua kwa sababu hata ya pombe. Eh? Pombe sasa ni kitu ingine imebeba wanaume. Unapata kuna boma lakini hakuna boma. Kuna wakati Murang'a. I think during my before nikuwe 25, around 25, kuna wakati kulikuwa na crisis Murang'a. Wanaume wengi, wanawake wameenda kwa street wakisema wanaume wamepotelea wapi? Kwa pombe. Na mfuatange news. Juu news zinafanyanga unajua nini inafanyika. Na news si lazima ikuwe kitu mbaya. Sawa sawa. Ni vile sasa tuko kwa nchi ambayo imenormalize kuonyeshana vitu mbaya, inafanya hadi tunakuwa negative. Yaani utasikia mtu amesema kuna mtoto ametoka kanisa fulani alisema poem vizuri akashangiliwa na watu. Hiyo ikai kama ni news. Hiyo ni boring sana. Mpaka kukue tu. Kuwe Sijui kulikuwa na accident, sijui kulikuwa na nini, sijui politician wamepatikana wamefanya nini. Let us normalize kuona vitu zote mzuri na zile vitu zingine ambazo zitatuguide, kwa sababu hizi stories za hawa wawili tuna learn nini? Katika kutaka kujifurahisha, Mitume Paulo ametuambia katika kutaka kujifurahisha tunaenda kando na Mungu, na ndio maana ametuambia, amesisitiza juu ya mambo mawili. Wacha tabia zako ziwe ni tabia ambazo zinabariki wengine, si wewe, usijiangalie tu wewe mwenyewe. Manake kuna watu ambao wanakunywa pombe na wanatumia drugs na wanatumia pesa mingi sana. Let's say hata kama ni hii pombe inaitwa aje? Yokozuna. Hii ya ingine inapakiwa. Kuna tumajina very funny. Tuseme unatumia hata kama ni 50 bob ama 100 kwa kila siku. Kwa wiki moja umetumia 700. Kwa mwezi mmoja umetumia pesa ngapi? Almost 21, eh? Yes, 2100. Hiyo si pesa inaweza saidia boma. Na ukitishwa pesa labda ya school fees, unapata mtu alishakula pesa ya school fees. Alafu so unaona kuna tabia ambazo zinafaa tukae hivi, we reflect on some of those behaviors na sisi wenyewe tubadilike. Leo inaweza kuwa Nick tunasema, kesho inaweza kuwa mimi na wewe. Nimerudia tena hilo. Kwa hivyo tusifikirie sisi ni wazuri sana ama tuko exempted kupatikana kwa hizo shida zenye wengine wanapatikana nazo. Na hakuna kitu rahisi kama kutoka nje ya boma. Unajua ni rahisi kwa nini? Wacheni niwapatie mfano mwingine. Leo ukijua bibi yako amekuwa na uhusiano na mtu mwingine, utafanya nini? Wanaume huwa wanasamehe wanawake? Huwa wanafanya nini? Eh? Wana revenge peke yake? Eh? Revenge peke yake? Si revenge tu. Nini wanaume wanafanya? Watu waambie. Unaweza itikia bibi yako tena? Lakini mnataka tuwasamehe. Eh? Si wanawake wengi watakubali mabibi zao. Eh? Kwa hivyo dhambi ni dhambi, sisi ndio huwa tuna categorize. Tunasema yule alipatikana akifanya hivi na hivi, yeye ndiye mbaya. Lakini hata yule mwenye anadanganya kwa kanisa na anachukua pesa za kanisa na anatumia vibaya, hata yeye anafanya tu dhambi na atahukumiwa kama yule alitoka nje ya ndoa, kama yule mwenye aliua. Sawa? Kwa hivyo tuache kujicomfort na zile dhambi tunasema dhambi, mimi nimefanya dhambi kidogo, mwingine ndiye alifanya dhambi kubwa. Hapana, Mungu atatuangalia kwa njia tofauti sana. Kwa hivyo, kwa hii mambo yote ambayo imekuja, sometimes even in the process of labda ulifiwa na bibi, ulifiwa na bwana yako, ama ulifiwa na mtu wa karibu. Unaona sasa hakuna mtu anakuelewa, mwisho unajipata umeanza kunywa pombe, umeingia kwa madawa za kulevya, umeingia kwa tabia, addiction to sex, kupenda wanawake huwezi ukatulia, umependa wanaume huwezi ukatulia. Kwa sababu ya hiyo kutaka kujicomfort na hizo desires za mwili, ni vizuri unakaa unatafuta usaidizi. Na tumesema apart from your circle, ni vizuri you seek for professional help from someone like me, a psychologist, mtu ambaye anaelewa na hata kukuhukumu na hata kuchukulia kwa ubaya, na ni mtu ambaye hakujui. By the way, kwa counseling sifai kucounsel mtu ambaye ninajua. Ndio ukija ukiongea unajisikia huru kusema yale ambayo unapitia. Kwa hivyo mambo ya kuzingatia ni hiyo sexual and moral sins, spiritual relations, na hiyo mambo ya witchcraft na adultery. Mungu ameandika vizuri sana hapa na tumeona kwenye Biblia mambo ambayo hatufai kuyafanya. Mmeona juzi witchcraft. Politician mgani ako kwa koti sahi juu ya mambo ya witchcraft? Eh? Alitaka kupata pesa ya haraka akapeana 76 million. Alipoteza 76 million. Aliibiwa na witch doctor. Hivyo tu. Kwa sababu ya kutaka kukua, anataka kuwa tajiri haraka. Ni wangapi hapa tunaonanga watu wanaendesha magari, mtu amejenga gorofa, tunawaadmire na hatujui pesa mahali watu wanatoa. Si ni watu wengi? Unajua unaweza kuwa hauna hizo vitu zote na unaendelea vizuri kuliko mtu ambaye ako nazo, kulingana na mahali mtu ametoa hiyo mali. Kwa hivyo tuache kujikompea na watu wengi wengine wale ambao hatuwajui, na tutosheke na mahali ambapo tuko. Usiingie kwa vikundi ambazo zinakuweka tu kwa shida kila wakati, wanting kwa comparison, hiyo mambo ya gaming. Ukipata tu pesa 20, juu hiyo siku ingine ulienda ukacheza hiyo mchezo ya kamari, eh? Ukapata 50, sasa imekuencourage uendelee kuweka pesa yako hapo, mwisho unapata umeuza hata nyumba, umeuza kila kitu, unabaki bila pesa. So hizi ni addiction zote na ni tofauti na zinatu affect kwa njia tofauti. Tusiangalie tu zile chemical addiction hizo za pombe na kutumia madawa ya kulevya na nini. Hata ingine, hata kula inaweza kuwa pia ni addiction. Wale watu anakula kila wakati, anakula, yani utapata mtu ametulia anakula tu, anakula tu throughout. Kuna mtu ambaye ako kwa kanisa bado angalia messages social media. Sasa tuko kwa TikTok, Instagram, na sasa ninasema hata TikTok. Umeona wale wamama wazee wanaingia hapo tap tap. Eh? Hamjaona TikTok wamama wazee wanaingia wanafanya tap tap? Eh? Eh. Wazee wa miaka hata 60, 70. Mtu anaingia TikTok anashinda kusema tap tap, tap tap, tap tap. Hivyo tu siku inaisha tu. TikTok. Hamjaona wanaume wazee, kwa sababu mara mingi tunaangalia tu wanarika, sisi hatuangaliangi tabia zetu. Kuna pia wazee ambao wanaingia tu TikTok. Mtu hata hasemi tu kitu ya maana, anasimama tu ana dance, amevaa nguo za wanawake, amevaa nini nini. Wacha wale comedian wanafanya tunafurahi ama nini. Tabia tu zimekuja tu hazieleweki. Kwa hivyo kama wewe ni mwimbaji, tafadhali tumia sauti yako kwa ile njia inafaa. Kama unajua kudance, you dance kwa njia ambayo itafurahisha Mungu na ita glorify Mungu. Sawa sawa. Na tusiwe ni sisi ndio tuta discourage wengine kwa sababu ya zile vitu wanafanya. Ukiona mtu akifanya akiwa na tabia mzuri, tafadhali ni vizuri tunawa appreciate hata hao watoto wadogo ndio wanakuwa wakijua ukiwa na tabia mzuri utapendwa na watu na unaweza pata hii na hii. Ukiwa na tabia mbaya watu watakutenga, hawatafurahia na hakuna mtu atataka kuwa rafiki yako. Kwa hivyo hata hizo hasira, mtu ambaye ako na hasira, kama unajua uko na hasira yenye unaendanga hata unavunja vitu kwa nyumba, ama unapata umechapa mtoto alafu the next minute unashangaa nimefanya nini, ama unapata umepiga your partner, huh? Alafu unarudi baadaye unakaa una regret. Hiyo hasira ni hasara. 99% ya wale watu ambao wako prison, wako prison kwa sababu hawakuweza kucontrol hasira yao. Hebu mjaribu kuuliza, mtasikia. Either uliingia into a fight, mtu alikwambia kitu hakuweza kujicontrol, mkaanza kupigana, alafu huyo mtu akaanguka kwa ukuta akakufa. Na imagine intention yako haikuwa kuua mtu, but just like that you declared a murderer. Na hivyo ndivyo unaenda unafungua maisha. Huh? So hizo tabia za kufurahisha mwili na kuingia parties ambazo hazi glorify Mungu, tafadhali tuangalie. Na njia zingine zinaweza tukasaidia kurekebisha tabia zetu ni kuwa tuwe tunasoma Biblia mara mingi. Tukiwa na hiyo tendency ya kutaka kusoma Biblia mara mingi, utakaribia Mungu na Mungu ataweza kukuzungumzia jinsi ya tabia ambazo unafaa kuacha na zile unafaa kuendelea nazo. Hata atakuwa na kuongoza tu, anakuambia wale marafiki unafaa kuwa nao na marafiki hufai kuwa nao. Kwa sababu kuja kwa kanisa, kuna mtu alikuwa anasema they healed at the crime scene. Kuna watu ambao wameabusiwa sana kwa kanisa kuliko nje. Na ndio maana utasikia kuna mtu anasema ni heri walevi. Juu walevi wanapendana sana, ukweli. Utasikia watu wanasema Mkristo atakuja na gari hapa na mnaenda upande mmoja na hata kubeba, lakini mlevi wanajaliana masilaha yao. Wanapenda kusaidiana sana. Kwa nini Wakristo tuwe hatuna tabia ambazo zinaweza wengine wanaweza enzi? So today as Christians tupate wakati wa kujifikiria, to reflect juu ya tabia zetu, alafu tufanye kulingana na vile Mungu anapenda. Na najua si rahisi, lakini it is possible. Naomba kumalizia hapo, sijui kama kuna mtu ako na swali. Na nimewambia May is Mental Health Awareness Month, na wakati tuna integrate hiyo mambo ya afya yetu, ya kuangalia afya yetu ya kimwili, Ningependa muangalie all the aspects za maisha yenyu, kwa sababu na ndio maana hata kanisa hatukuji from Monday to Sunday. Kuna siku za kuja kanisa, kuna siku za kufanya kazi, kuna siku za kufanya biashara, kuna siku za kufanya vitu tofauti za kusocialize. Angalia your social circle, uangalie your spiritual life, ujiangalie mwenyewe. Are you fit physically? Nikaambiwa nikimbie kutoka hapa mpaka kwa gate, ninaweza nikafika hapo? Ukiona una hema hema, ni vizuri unafanya mazoezi. Sawa sawa? Ndio afya yako ya mwili kuwe nini? Iwe iko sawa, na tusianze kupata magonjwa ambayo tunaweza tukaya prevent. Angalia emotions zako. Unawezaje kujiexpress bila kutumia pombe ama madawa ya kulevya? Unaweza kujiexpress na useme vile zile changamoto unapitia uweze kusaidika. Muangalie all those aspects. Kama hauna pesa, si lazima uwe na hasira, si lazima uongee vibaya, na si lazima ujiue. There is always an alternative. Na kama kuna mtu anajua ameingia kwa debts kwa sababu ya hiyo michezo ya kamari na nini nini nini, juu ya hizo kutumia hizo psychoactive drugs, tafadhali you can still get out of it kama uko willing kusaidika. Kwa hivyo tukimalizia, ningependa yeyote anasikia angependa tuombe pamoja na yeye, kwa sababu either uko na mtu ambaye amepitia through addiction ama unapitia loss, kuna umefiwa, na si lazima uwe ati ni kufiwa ati mtu amekufa. Inaweza kuwa pia unapitia uko na huzuni ama una mourn kupoteza mali yako. Unaona vile serikali siku hizi wamekuwa wakibomoa vitu, unaweza kuwa umepoteza property, unaweza kuwa umepoteza relationship, labda ulikuwa unaomba Mungu upate a partner, alafu mwishowe anakaa vile amekuwa undecided, amekuacha, unajiuliza maswali kama wewe ndio uko na shida. Sometimes kuna zile changamoto tu tunapitia zinafanya tu question kama Mungu yupo ama hayupo. Kwa hivyo kama ungependa tuombe na wewe, mnaweza kuja hapa mbele tuombe tukimalizia. Na ninajua tukisema juu ya hizo addiction si watu wengi wanaweza wakakubali. Tumesema unaweza kuwa unaombea hata mtu mwingine. Kunaye angependa tuombe na yeye, labda watoto wake wamekuwa addicted, labda yeye mwenyewe, kuja hapa mbele tuombe. Nani mwingine angependa tuombe na yeye? Na mjue kuomba ni kuamini. Tuko pamoja? Msiangalie mbaya. Kama kuna kitu inamaliza watoto wetu ni pombe. Hata sisi kitu imenisaidia mimi mwenyewe ni mama kuniombea na kutuombea. Unapata kuna vitu unataka kufanya lakini unashindwa kwa sababu umelelewa kwa kanisa. Na unaweza kuwa kwa kanisa na umejaribu kusaidia kuokoa familia yako lakini wameshindwa kutoka. Usisikie ugumu wa kuja hapa juu maombi yako hujui kama ndio itakuja kumfikia. Kwa hivyo mtu asiwe na aibu, mkuje tu tuombe.